Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tuendelea na kitabu chetu Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Ramadhan. Na leo tupo katika kikao cha 17 ambacho kinazungumzia jihaduhu sallallahu alayhi wasallama fi Ramadhan, jihadi yake Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Ramadhan. Hiyo ndio mada yetu ya leo, na tunaanzana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, kasema: lamma kana yaumu Badrin, pindi ilipokuwa siku ya Badri, yani siku ya vita ya Badri, nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ila almushrikina, Mtume alayhi salatu wasalam amewatazama washirikina. Mtume alayhi salatu wasalam amewatazama washirikina, wa hum alfun, na hawa washirikina walikuwa wako idadi ya 1000. Idadi yao imekuwa ni 1000. Wa ashabuhu 319 rajula, na masahaba wa Mtume wamekuwa wako idadi ya 319. 319. Fastaqbala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam alqibla, Mtume alayhi salatu wasalam akaelekea qibla. Thumma madda yadayhi, kisha akanyoosha mikono yake, akainua mikono yake. Faja'ala yahtifu bi rabbih, huku akianza kuinua sauti kwa kumuita Mola wake akisema, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Allah nitekelezee yale ulioniahidi. Allahumma ati ma wa'adtani, ewe Allah nipe yale ulioniahidi. Allahumma in tuhlik hadhihi al'isaba min ahli al-islam la tu'bad fil ard, ewe Allah, ikiwa hili kundi la watu lenye niko nalo la Waislamu, ikiwa kwamba wataangamia, basi elewa ya kwamba hutoabudiwa katika ardhi hii. Bi maana Waislamu watakuwa wamemalizika wote, utaabudiwaje? Makafiri watabaki wanakuabudu. Fama zala yahtifu bi rabbihi maddan yadayhi mustaqbila alqiblati hatta saqata ridauhu an mankibaihi, alibaki akiinua sauti kwa Mola wake na mikono yake ikiwa imeinuliwa juu akielekea qibla, huku yuko anamlilia Mola wake hadi pale ambapo nguo yake ya juu, kile kitaulo chake cha juu kikawa kimeanguka. Faatahu Abu Bakrin faakhadha ridaahu faalqahu ala mankibaihi, akaja Abu Bakri akachukua ile nguo ilianguka ya Mtume akairudisha tena kwenye mabega yake. Thumma altazamahu min waraihi, kisha Abu Bakri akabaki pale pale nyuma yake. Waqala, akasema, ya nabii Allah, kafaka munashadatuka rabbak, ewe Mtume wa Allah, inakutosheleza, imekwisha tosha maombi yako ambayo uliomlilia Mola wako, uliomwomba Mola wako yametosha, ewe Mtume wa Allah. Fa innahu sayanjizu laka ma wa'adaka, hakika yeye Mola wako atakutekelezea yale ambayo aliyokuahidi. Fa anzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha aya akisema, idh tastaghithuna rabbakum, pindi mlipokuwa mkiomba msaada kwa Mola wenu. Fastajaba lakum, Allah akakujibieni, anni mumiddukum, Kwamba mimi nitakusaidizeni, nitakutezeni nguvu bi alfi min almalaikati murdifin, nitakutezeni nguvu kwa kuwashushieni wa malaika 1000 murdifin, ay mutatabi'in, wakifuatana hawa hawa hawa, elfu wanaondoka, elfu wanaondoka. Fa amaddahu Allahu bil malaika, Allah akamteza nguvu mtume wake kwa kumshushia wa malaika. Kwa hiyo mwanadamu, anasema Sheikh, udrus ghazwat Badr allati hiya al-ma'arakatu al-fasila fi tarikh al-Islam, isome vita ya Badri, vita ya Badri ambayo ilikuwa ni vita kubwa, vita ya upambanuzi ya kubainisha baina ya haki na batil katika tarikhi ya Uislamu, katika historia ya Uislamu. Tizama katika hadithi yetu Mtume amesema, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam, ewe Allah, ikiwa utaangamiza hili kundi la watu katika Waislamu, la tu'bad fil ardh, hutoabudiwa tena katika hii ardhi. Qalahu anil ladhina hadaru ma'ahu fi Badrin min ashabihi alkiram radhiallahu anhum. Haya maneno ameyasema kwa wale watu ambao wamehudhuria pamoja naye katika vita ya Badri, wale masahaba walikuwa nao katika vita ya Badri. Fahmadillah alladhi nasara dinahu, wallahi mshukuru Allah ambaye ameinusuru dini yake. Wa a'la kalimatahu, kalima yake ikawa juu, akaiweka juu, kalimatu la ilaha illa Allah ikawa juu. Wa nasara rasulahu sallallahu alayhi wasallama, na pia akamnusuru mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fi tilka alma'araka, katika ile vita Allah anasema yawma alfurqani yawma altaqa aljam'ani, siku ya upambanuzi ambayo inakuja kutenganisha haki na batil, siku ambayo yamekutana makundi mawili, yani Waislamu na makafiri, ambao ni katika vita ya Badri. I'lam anna Allaha nasiru dinahu, anna Allaha nasirun dinahu, elewa ya kwamba Allah ndiye mwenye kuinusuru dini yake. Wa 'ala almuslimi an yuljia ila Allah fi qitalihi li a'da'i Allah, na ni lazima Muislamu areje kwa Allah, ajikinge kwa Allah katika kupigana na maadui zake au kupigana na maadui wa Allah. Wa an yakuna jihaduhu li'ila'i kalimati Allah, na wewe Muislamu unapokuwa uko katika jihadi, piganisha, malengo yako ni kutaka kalimatu la ilaha illa Allah ndiyo iwe juu, ndiyo itawale. Wa an yu'idda almuslimuna mastata'u min alquwwa, Waislam pia wajiandae kadri wawezavyo katika vitu vya nguvu, mjiandalie hao makafiri, limujahadati alkufar, kujiandalia kupigana na hao makafiri, maandalizi yawepo. Wa anna Allaha yansuru man nasara, na kwamba Allah anamnusuru yule atakayemnusuru, kama alivyosema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, enyi ambao mlioamini, ikiwa mtamnusuru Allah, yani mkinusuru dini yake, mkinusuru sunna za mtume, yansurkum, Allah naye pia atakunusurini na atakuthibitisheni, atathibitisha vikanyagio vyenu, bimaana katika masala ya vita Allah atakuthibitisheni na mtaweza kufaulu. Ihtarim ashaba rasulihi sallallahu alayhi wasallam, waheshimu maswahaba wa mtume. Wallahi hawa walipambana, walitoa nafsi zao, walitoa mali zao ili Uislamu utufikie. Kisha leo hii anakuja mtu ambaye hajulikani hata historia yake, hajulikani wapi mwanzo wake mwisho wake, anakuja na kuanza kuwachafua masahaba. Haya ni maajabu wallah. Wataraddi anhum radhiallahu anhum, Na pia uwatakie radhi masahaba unapowasema fulani radhiallahu anhu, fulani radhiallahu anhu, fa innahum qad badhalu anfusahum jihadan fi sabilillah li'ila'i kalimatillah. Kwa hakika hawa masahaba wamejitoa muhanga kwa ajili ya kupigana jihadi kwenye njia ya Allah ili kutaka kalimatu tauhidi iwe juu. Wa'arif li ahli badrin min as-sahaba haqqahum radhiallahu anhum, na uzijue haki za wale masahaba waliopigana katika vita ya Badr, wana haki zao. Lakini tunaposema haki zao hatujamaanisha uende ukawaabudu, hatujamaanisha uende ukawaombe mpaka watu mnafikia kuweka dua ya alal badri. Wa hadha la yanbaghi, haijuzu hivi vitu vite sijui dua alal badri, nitakupiga alal badri, wote ni katika ushirikina, la yajuzu. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam li Umar radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasalam amemwambia Umar, wama yudrika la'alla Allah an yakuna qad ittala ala ahli badrin, kipi ambacho kinakujulisha huenda Allah amekwisha wadiriki watu wa Badri, anajua vyenye vimo ndani yavyo. Faqala Umar akasema Mtume, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, yani Allah akasema, yani kana kwamba vile Allah ameingia ndani ya vifua vya watu waliopigana vita ya Badri, Allah akawaambia fanyeni mpendayo, nimekwisha kupeni msamaha. Rawahu Bukhari wa Muslim. Kisha kuja mtu leo anawatukana masahaba, anawachafua, ya subhanallah. Katika hadithi ya Muadh ibn Rifa'a ibn Rafi' Zuraqi kutoka kwa baba yake ambaye ni Rifa'a, wa kana abuhu min ahli Badrin, na huyu baba yake ambaye ni Rifa'a ibn Rafi', Rifa'a ibn Rafi' alikuwa katika watu waliopigana vita ya Badri. Qala, anasema yeye Rifa'a radhiallahu anhu, jaa Jibrilu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma ta'udduna ahla badrin fikum, watu wa Badri mnawachukulia aje kwenu, mnawachukuliaje? Qala, Mtume akasema, min afdalil muslimina au kalimatan nahwaha, ni katika Waislamu bora, au Mtume amesema neno mfano wa hilo. Kwa watu waliopigana vita ya Badri ni watu bora. Wakadhalika man shahida badra min almalaika, Jibril akasema, qala, Jibril akasema hivyo hivyo wale wa malaika walioshuhudia vita ya Badri nao pia ni bora katika wa malaika. Hadithi amepokea Bukhari. Liyajtahida almuslimuna fi akhdhi al'udda li'aduwihim alkuffar, Waislam wachukue maandalizi ya kuwajiandalia maadui zao ambao ni makafiri. Allah anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, kwamba muwajiandalie bimaana hao makafiri kadri muwezavyo, muwajiandalie hao makafiri kadri muwezavyo katika nguvu, mjiandalie nguvu. Wa min ribatil khayl, na mafarasi pia ambayo yaliyofungwa sehemu fulani yakaandaliwa yakapewa mazoezi. Turhibuna bihi aduwallah, ili kuwatishia maadui wa Allah, wa aduwakum, na maadui zenu. Kwa maandalizi ya jihadi yanahitajika. Waliyatanu birrami a'zama alinaya, na watu wajihitamu kwa kujifunza kupiga shabaha, kulenga mishale, wajihitamu kwa hali ya juu. Leo tuko katika Vita katika silaha za kisasa, silaha za kimaendeleo ambazo zinatumika leo, basi inabidi watu wajiandalie kwenye hizo silaha. Waliyunfiqu ala taallumi rami, na watu wajitolee katika mafunzo haya kuwafundisha watu kulenga, kunenga. Watamayuzu fihi al-amwal, na pesa pia zibainishwe, ziwekwe wazi pesa, mtu kutoa na pesa kwa ajili ya maandalizi. Sawaun kana ar-rami min al-jawi au min al-barri au min al-bahr, sawa mambo haya ya kulenga, iwe ni angani, iwe ni jangwani, iwe ni baharini, bimaana njia zote za mafunzo watu wajifunze nazo. Anasema Uqba bin Amir, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye mimbar akisema, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, mjiandalie hao makafiri kadri muwezavyo katika nguvu. Kisha Mtume akasema, ala innal quwwata ar-ramyu, nguvu inayokusudiwa hapa kwenye hii aya ni kupiga mshale. Ala innal quwwata ar-ramyu, nguvu inayokusudiwa hapa ni kupiga mshale. Ala innal quwwata ar-ramyu, nguvu inayokusudiwa hapa ni kupiga mshale. Rawahu Muslim. Ila leo silaha zimekwisha kuwa tofauti, kumbe watu wajifunze na hizi silaha zenye zipo kisasa. Ala aliha ayuha almuslim ala Allah fi dua, ewe Muislam, mng'ang'anie, mshupalie Allah wakati wa dua. An yansura ibadahu almu'minina ala aduwwihim fi jihadihim, ili awanusuru waja wake waumini kutokana na maadui zao kwenye jihadi zao. Wewe kama Muislamu haukuweza kwenda kupigana jihadi, basi waombee dua wale wenye wako katika jihadi. Wamudda yadaika ila Allahi fi duaika, inua mikono yako kwa Allah. Kuinua mikono ni katika sababu za dua kujibiwa. Wastaqbil alqiblata fi duaika, pia elekea qibla wakati wa kuomba dua. Hiyo pia ni katika sababu za kujibiwa dua. Waqbil ala Allah fi duaika biqalbin hayyin, elekea kwa Allah wakati wa dua, muelekee Allah, muombe kwa moyo wa uhai, sio muombe kana kwamba uko maiti, muombe kwa moyo wa umoja, utulivu. Waqad alimna Allah an naqula, waqad allamana Allahu an naqula, na Allah amekwisha tufunza mambo ya kusema. Tuseme nini? Wansurna ala alqaumi alkafirin, tunusuru kutokana na makafiri. Na ikaja kwenye hadithi ya Umar ibn al-Khattab kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema, fama zalat yahtifu bi rabbih maddan yadayhi mustaqbila alqiblati hatta saqata ridauhu an mankibaihi. Kwenye hii hadithi yetu kwamba Mtume alibaki anainua sauti kwa Mola wake, akiinua mikono akielekea qibla mpaka nguo lake likaanguka. Na kwenye riwaya ya Tirmidhi, faatahu Abu Bakr faakhadha ridaahu faalqahu an mankibihi. Abu Huraira akaja, Abu Bakri akaja akaogota vazi lile akawa ni mwenye kumvika nalo Mtume katika mabega yake. Kisha Abu Bakri akabaki nyuma yake akisema, wewe Mtume wa Allah, imetosha, maombi yako uliyomwomba Mola wako imetosha. Innahu sayanjizu laka ma wa'adaka, hakika Allah atakutekelezea yale aliyokuahidi. Taamal ayuha almuslim hadha alhadith, ewe Muislam, zingatia vyema hii hadithi. Hadithi ya Abu Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man mata walam yaghzu, yule ambaye atakayefariki au yule ambaye alifariki hakuwahi kupigana jihadi, walam yuhaddith bihi nafsahu, wala hakuwahi hata kuweka nia, hakuwahi kufikiria, hakuwahi kuwaza kwamba mimi tafikia wakati niende nikapigane jihadi. Mata ala shu'batin min nifaq, huyu anakuwa amekufa katika shu'ba, katika alama au katika vipengele au katika sifa za unafiki.
Kwa hiyo Muislamu, hadithi imepokea Muslim. Waqala, akasema mmoja katika wapokezi, akasema Imam Muslim, qala Ibn Sahm, Ibn Sahm anasema qala Abdullah ibn Mubarak, anasema Abdullah ibn Mubarak, fanara anna dhalika kana ala hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tunaona kwamba hayo yamekuwa ni zama zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa amesema anakuwa amekufa akiwa katika sifa ya unafiki, bimaana anakuwa amefanana na wanafiki, kwa kuwa wanafiki walikuwa hawapendi kwenda kupigana jihadi. Hapa ikiwa ni mtu ambaye anakubali kwamba jihadi ni wajibu, ni moja katika sheria za Uislamu, lakini akawa yeye hakujihimiza nayo wala kuifikiria, huyu anakuwa ameingia, anakuwa na amejifananisha na wanafiki. Ama yule ambaye kabisa hapendi kabisa hata mambo kama hayo, huyu anakuwa ameingia katika unafiki kabisa moja kwa moja. Waliyadhu billah. Hadha billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.